Mwanza ni jiji lililo kaskazini magharibi mwa Tanzania, likikalia mwambao wa kusini wa Ziwa Victoria. Lina mandhari ya kipekee inayojumuisha milima ya mawe makubwa, mito na visiwa vidogo. Hii ni pamoja na jiwe kuu la Bismarck ambalo ni alama maarufu ya jiji hili. Jiji limekuwa kitovu cha kiuchumi na kibiashara katika kanda ya Ziwa Victoria. Pia Mwanza inajivunia vivutio mbalimbali vya kitalii ikiwa ni pamoja na hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Saanane. Jiji la Mwanza lina fursa nyingi zinazofaa kwa uwekezaji mbalimbali ikiwemo hoteli kubwa za hadhi ya nyota 5 kutokana na sababu mbalimbali kiuchumi, kijiografia, kijamii pamoja na fukwe nzuri. Hivyo kuwepo kwa hoteli za nyota 5 zinaweza kutoa huduma za hali ya juu kwa wafanya biashara, watalii na wageni wa kimataifa na kusaidia kuinua hadhi ya jiji ndani na nje ya nchi. Kwa sasa Mwanza ina hoteli chache tu za kiwango cha kati na uhaba wa hoteli za nyota 5 zinazoweza kuhimili mahitaji ya mikutano ya kimataifa, matukio ya kisiasa, watalii, wafanya biashara na wageni wa kifahari. Kutokana na kuwepo kwa fursa ya wazi ya uwekezaji wa hoteli zenye hadhi ya kimataifa kwenye jiji hili, Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF unatekeleza mradi mkubwa wa ujenzi wa hoteli ya kitalii yenye hadhi ya nyota 5 ikiwa sehemu ya utekelezaji wa jukumu lake la uwekezaji na kuchochea ukuaji wa uchumi na utalii katika mkoa wa Mwanza, kanda ya Ziwa na taifa kwa ujumla. Mradi huu unaotekelezwa NSSF upo katika eneo la Capri Point na utakuwa na ghorofa 16 na vyumba 183 vya kulala ikiwa ni pamoja na sehemu ya kupumzikia rais, yani Presidential Suite, migahawa, sehemu za ofisi, vinywaji na michezo. Jambo ambalo linafanya viongozi na wananchi kufuatilia mradi kwa karibu. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda alifika katika eneo la mradi kwa lengo la kukagua na kujionea maendeleo ya mradi.
Nimekuwa nikija hapa mara kwa mara kwa ajili ya kuangalia progress na maendeleo yake na kupokea taarifa vile ili kujua mradi huu unaendeleaje. Lakini leo nimekuja kuangalia chumba maalum ambacho kimeshakamilika, ambapo ndio itakuwa sasa image ya vyumba vyote vya hoteli hii yenye hadhi ya nyota 5 ambayo itakuwa na vyumba 183. Nimeangalia vyumba vyote 183, kwanza vina fesi kwenye ziwa Victoria, na 53% ya mkoa wa Mwanza imezungukwa na ziwa Victoria. Kwa hiyo the beauty of Lake Victoria itakuwa realized vizuri kama mtu atakuja kulala hapa. Kwa hiyo mimi ni shukuru sana serikali na kuendelea kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye bila kuruhusu mradi huu kufanyika usingeweza kufanyika, na amekuwa ni mtu ambaye anafuatilia kwa karibu sana maendeleo ya mradi huu. Kwa hiyo niwapongezeni sana NSSF kwa uwekezaji huu mkubwa ambao utakuwa na tija kubwa kwa uchumi wa mkoa wa Mwanza. Kwa sasa mkoa wa Mwanza unachangia pato la taifa kwa 7.2%, lakini kuna miradi mikubwa ya kimkakati ambayo itaifanya mkoa huu kuchangia pato la taifa kwa zaidi ya 10%. Sasa hapa tunayo miradi ambayo hii yote imeletwa kimkakati kwa ajili ya kufanya mji huu kuwa wa kisasa zaidi, lakini pia kuinua ajira, lakini tatu, kuintegrate uchumi wa taifa na pato la mkoa wa Mwanza. Tuna airport inakamilika, International Airport of Mwanza, bilioni 13 hadi sasa serikali imeweka pale. Lakini pia tuna ujenzi wa meli ya kisasa ambayo inaitwa MV Mwanza, bilioni 123. Lakini pia tuna SGR inakuja kipande cha Isaka. Kwa hiyo mji utakuwa huu unahitaji huduma za accommodation kama hizi zenye hadhi tofauti tofauti. Lakini pia kupitia International Airport of Mwanza tutapokea wageni wengi sana wa ndani na nje ya nchi yetu. Sasa huduma za namna hii zenye hadhi ya VIP ni lazima viwepo katika mji mkubwa unaokuwa kama Mwanza. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongezeni NSSF kwa uwekezaji huu. Lakini pia nimeona standard ya mwendeshaji Radisson, kwa kweli ni standard inayovutia. Chumba cha mfano ambacho tumekwenda kukiangalia kina mvuto wa hali ya juu.
Tuendelee kufanya kazi usiku na mchana. Ninafahamu programu yenu kuelekea ukamilishaji wa mradi huu. Wana Mwanza wanausubiri kwa hamu mradi huu ukamilike, ili uweze kuleta mandhari ya kuvutia, lakini pia uweze kuleta ajira. Nina hakika kabisa watakaoajiriwa hapa, ziko kazi nyingi ambazo Watanzania wanaweza kuzifanya. Kwa hivyo mtakuwa mme add value katika uchumi wa nchi, lakini pia katika creation ya ajira, lakini tatu katika kufanya mji wa Mwanza kuwa kivutio cha kiutalii.
Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF unaheshimu na kutambua mchango mkubwa wa wananchi waliojiajiri kwa kuliendesha gurudumu la maendeleo na uchumi wa taifa letu. Kwani aliyejiajiri ni star wa kuhudumia jamii, lakini kama ilivyo kwa star wa mpira, hung'ara sana wakati wa ubora wake, ila ustaa huo hufifia kadri umri unavyosonga. Hapo ndipo NSSF wanashika usukani na kuwa star wako wa mchezo, kuhakikisha wanalinda kesho yako kwa mafao mbalimbali kama matibabu pamoja na pensheni ya uzee, huku wewe ukifurahia maisha yako ya kustaafu bila stress. Karibu ujiunge na NSSF leo uanze kuchangia kidogo kidogo. Namba yetu ni nyota 152 nyota 00 alama ya reli. NSSF, star wa mchezo, hifadhi ya jamii kwa wote.
Sababu kuu ya Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF kujenga hoteli ya nyota 5 ya kitalii jijini Mwanza ni kutekeleza jukumu lake la uwekezaji wa kimkakati ambalo lina lengo la kukuza mapato ya mfuko, kulinda thamani ya michango ya wanachama na kuchochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika taifa. Hivyo, kujenga hoteli ya kitalii kunalenga kuanzisha chanzo cha mapato ya muda mrefu na endelevu, hasa ukizingatia kuwa sekta ya utalii ni moja ya maeneo ya kimkakati nchini Tanzania. Hivyo uwekezaji huu ni sehemu ya kulenga soko linalokuwa kwa kasi, hasa kwa kuzingatia kuwa Mwanza ni lango muhimu kuelekea hifadhi ya Serengeti. Kuwepo kwa hoteli ya kiwango cha juu kutavutia watalii na matukio ya kimataifa. Mkurugenzi wa uwekezaji, mipango na miradi wa NSSF Bwana Gabriel Silayo anaeleza zaidi.
NSSF ndio tunaotekeleza mradi huu kama sehemu ya uwekezaji wa mfuko, na sisi katika uwekezaji tunajua katika zile function nne za mfuko, uwekezaji ni function ya tatu. Mfuko ulifanya utafiti huko nyuma na ukaona kwamba jiji la Mwanza ni jiji linalokuwa kwa kasi, lakini uchumi wa Mwanza pia ni uchumi ambao unakwenda vizuri. Kwa hiyo utaona kwamba basi Mwanza ina uhitaji mkubwa wa uwekezaji wa namna hii. Tuna hoteli ndio, lakini hoteli yenye hadhi ile ambayo tunaita nyota 5 ilikuwa bado. Kwa hiyo NSSF ikaona ni vyema kuangalia hii fursa, lakini vile vile katika kuchangia uchumi wa mkoa wa Mwanza. Tunategemea hoteli hii itakapokamilika itafungua kabisa fursa za utalii katika jiji la Mwanza. Tunajua watalii wengi sasa hivi wanakwenda Serengeti kwa kupitia lango la Arusha kupitia Ngorongoro. Lakini tukimaliza ujenzi wa hoteli na fursa nyingine kama za uwanja wa ndege, kwa maana anapita Mwanza, anapita Musoma, alafu anaingia kwenye mbuga za wanyama ya Serengeti ambapo ni pafupi sana, na kwa namna hiyo basi tutaendelea kukuza utalii. Kwa hiyo hoteli hii itakuwa kivutio kizuri kwa wote hawa ambao watakuwa wanakuja Mwanza, lakini itatoa yale makazi na huduma nyingine ambazo watu hao watakuwa wanazihitaji katika jiji hili la Mwanza. Na hivyo basi mfuko utakuwa umechangia kwa kiasi kubwa katika maendeleo ya jiji la Mwanza. Sio hivyo tu, lakini tumempata mwendesha hoteli mwenye hadhi ya kimataifa, Radisson Group. Radisson Group sio mdogo, ni katika wale tunasema waendesha hoteli duniani ambao wako juu. Na katika region hii actually Radisson Group amepanuka sana, ametanuka sana. Atakuwa mara ya kwanza anakuja Tanzania na analetwa na NSSF. Naona? Lakini huko nyuma alikuwa katika maeneo mengine na amefanya vizuri sana. Ukienda Nairobi wapo, ukienda Kigali wapo, ukienda South Africa wapo, ukienda Maputo wapo. Kwa hiyo sisi NSSF tutakuwa wa kwanza kuwaleta Radisson Group Tanzania, na hapa tunawapa hoteli mbili. Hoteli ya Mwanza, lakini kuna hoteli nyingine iko Dar es Salaam inaitwa Mzizima. Tunahakika kwamba Radisson Group watafanya kazi nzuri, wataweza kuongeza mapato katika hii miradi ya hoteli.
Mkandarasi anayetekeleza mradi huu, kampuni ya China Railway Jianchang Engineering CRJE, nayo imejizatiti kujenga mradi huu kwa viwango vya kimataifa, kutekeleza kila hatua kwa weledi ubunifu na ubora unaostahili hoteli yenye hadhi ya nyota 5, salama, ya kisasa na ya kuvutia kwa watumiaji wa ndani na wageni kutoka kote duniani.
We expect to guide the machine to be on site by the end of July.
Mpaka sasa tumeshapokea mitindo mbalimbali. Pia tumeagiza vifaa kutoka China ambavyo vinategemewa kuwasili mwishoni mwa mwezi Julai.
And then by that time, we put more manpower and resource, try to work together with the client, with consultant as a big team, and work hard, try to achieve the target as our client expect.
Hivyo kilichobaki ni kuongeza nguvu zaidi ili kufikia malengo yetu ya kukamilisha mradi kwa wakati na kuwapatia kilicho bora zaidi.
The project, it's a good project, it's a good location, doable, that will contribute to the tourism, and I think for the use of the property, I think Mwanza is at this stage, we have some constraints that we need to finalize, getting the designs in place, making sure that what the client requires and what they want, and get the quality in price.
Mradi huu ni mzuri sana na upo kwenye eneo zuri hapa jijini Mwanza. Pia utakuwa na mchango mkubwa kwenye sekta ya utalii nchini. Hivyo tunashirikiana vyema na wafanyakazi ili kupata ubora na uzuri unaohitajika NSSF pamoja na mwendesha hoteli.
Ni ukweli usiofichika kwamba ujenzi wa hoteli ya kitalii ya nyota 5 jijini Mwanza umechangia kwa kiasi kikubwa katika kutoa ajira kwa vijana na hivyo kuwawezesha kuendesha maisha yao na kusaidia familia zao. Pia kupitia mradi huu vijana wengi wamepata fursa ya kujiendeleza binafsi kwa namna mbalimbali. Maendeleo haya ya binafsi yamekuwa chachu ya kubadilisha maisha yao. Hii ni moja ya faida kubwa za uwekezaji wa kimkakati unaofanywa na NSSF.
Tuwapongeze pia NSSF na tuwashukuru kwa kushirikiana na serikali ya Mama Samia kwa ujenzi wa hoteli ya nyota 5 katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo manufaa ninayopata, nina mshahara ninaopata. Pili, ni mwanachama wa NSSF kutokana na kazi ninayofanya katika mradi huu.
Kabla sijaja hapa nilikuwa niko mtaani tu, sina kazi yote. Nilivyokuja kusikia kuna mradi wa NSSF hapa, kaamua nije kuomba, kweli nikapata nafasi. Baada ya kupata nafasi nikajiunga. Nilivyofika tu kapewa mkataba, kaanza na kazi. Mradi huu una thamani kubwa sana. Cha kwanza napata kipato, naendesha familia yangu vizuri, pia hata wazazi wangu, wadogo zangu, kaka zangu wanategemea kwa chochote kinachokipata. Kwa nafurahi sana. Umeniingizia kipato na nimenunua kiwanja, sasa hivi nipo najenga, kwa nashukuru sana NSSF.
Mimi umenufaisha kwa sababu napata pesa ambayo pesa inakidhi mahitaji yangu na familia. Hali ya biashara ni nzuri, mafundi nikipika chakula wananunua wote na wanaridhika na wanafurahia huduma yangu. Kwa kweli mimi namshukuru sana Mama Samia kwa sababu amefanya sisi wanawake tuweze. Kipato ninachokipata hapa kinaniwezesha kuwa mwanachama wa NSSF na kuchangia kila mwezi.
Niko kwenye jengo la NSSF, mimi ni askari ya hapa. Faida ambayo napata kwenye mshahara wangu, nanunua mifugo zangu na nalisha familia yangu wako vizuri.
Inapaswa kufahamika kwamba michango inayowasilishwa na waajiri na wanachama ndiyo msingi mkuu wa mapato ya mfuko. NSSF hutumia fedha hizo kufanya uwekezaji wenye tija kwenye maeneo mbalimbali. Mradi wa hoteli ya kitalii ya nyota 5 jijini Mwanza ni uthibitisho wa matumizi ya michango kwa lengo la kukuza thamani ya mfuko na kuwezesha kulipa mafao ya wanachama. Ni wazi kuwa michango ya wanachama haipotei, badala yake inageuzwa kuwa rasilimali endelevu, mali hai inayozalisha mapato na ajira. Ndiyo maana NSSF inatoa wito wa dhati kwa waajiri wote nchini kuwasilisha michango ya wanachama kwa wakati kwa mujibu wa sheria na kanuni. Michango hii si tu wajibu wa kisheria, bali ni nguzo muhimu ya uhai wa mfuko na ustawi wa wanachama.
Tunaufanya uwekezaji ili kuweza kuwalipa wanachama mafao yanayostahili. Na kwa sasa hivi tumeboresha sana NSSF, kwa maana tumeboresha mifumo yetu ya TEHAMA. Mifumo yetu ya TEHAMA inafanya kazi vizuri sana na wanachama wanalipwa kwa wakati. Kwa hiyo waajiri wana wajibu mkubwa sana kuhakikisha kwamba wanalipa michango kwa wakati. Walipe michango kwa wakati ili tuweze kuziwekeza hizo fedha kwa wakati, ili mstaafu au mwajiriwa akifikia sasa kustaafu aweze kulipwa pia kwa wakati. Sasa hivi tumeboresha sana, tumeweka poto kwa waajiri na waajiriwa. Kwa hiyo mwajiri mwenyewe kule anatumia ile poto, analipa michango. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote tena ya kuchelewesha michango, bali sasa tuichukue kama fursa waajiri tulipe kwa wakati ili wanachama wetu basi waweze kufaidi jasho lao pale watakapostaafu. Na ni ukweli ambao usiopingika kwamba wanachama wetu kile anachokichangia kama mchango na kile anachokipata ni tofauti kabisa. Anapata mafao ambayo ni makubwa sana ukilinganisha na kile ambacho amekichangia. Lakini ili hayo yawezekane, basi inabidi tuwekeze katika maeneo mbalimbali salama.
Mtazamaji, Hoteli hii ni ya kisasa na yenye mvuto wa kimataifa ambayo itakuwa fahari ya Mwanza na kivutio kikuu cha utalii kwa miaka mingi ijayo. Usikose kufuatilia kipindi cha Ijue NSSF ili uendelee kupata elimu kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu NSSF. Pia unaweza kupiga simu bure nambari 088 116 773 au tufuatilie kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii @NSSF Tanzania. NSSF, tunajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye. Karibu tukuhudumie.